Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Lamma dhakara ta'ala ma harramahu al-kuffaru, baada ya Allah kututajia walivyoviharamisha makafiri, iftiraan alaihi, kwa kumzulia Allah tu. Allah hakuharamisha, wameharamisha wao. Wa dhakara ma abahahu ta'ala lahum, na Allah akataja alivyowahalalishia wao. Wameharamisha vitu ambavyo Allah amewahalalishia, min alhububi, katika vyakula vya nafaka, walfawaki, na vyakula vya matunda, walhayawani, na nyama za wanyama alivyowahalalishia. Dhakara huna, kwenye aya hii Allah anataja ma haramahu Allahu ta'ala alayhi, mambo ambayo Allah amewaharamishia watu. Haqiqiya anayoyataja hapa ni kweli Allah kawaharamishia watu. Min al-umuri darrati, ni katika mambo yenye madhara kwenye maisha yao, hayana faida, ndo maana wakaharamishiwa. Wa dhakara alwasaya al-ashr, na Allah akataja wasia 10 allati, ambazo ittufiqat alaiha sharia au ittafaqat alaiha sharia as-samawiyya. Mambo haya 10 ambayo Allah ameyatoa kwenye aya hii kama wasia, haya yamo kwenye sharia zote za vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Wabiha saadatul bashariya, na kwenye hayo mambo yakiachwa ndipo panapo mafanikio ya wanadamu. Kwa hiyo yaliyotajwa kwenye aya hii kuwa ni haramu yametajwa kwenye vitabu vyote walivyopewa mitume waliotumwa na Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema ewe mtume, ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, hebu sikizeni nikusomeeni kile ambacho Mola wenu amekuharamishieni. Yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, ta'alu, njoni, aqra'u, nikusomeeni, alladhi harramahu rabbukum alaykum, yale ambayo Mola wenu amekuharamishieni, bilyaqini, hivi ndivyo alivyoviharamisha kwa uhakika. La bidhanni watamkhini, sio kwa dhana au kutumia akili. Hivi kweli vimeharamishwa na uthibitisho upo kwenye vitabu vilivyoteremshwa. La kwanza, alla tushiriku bihi shay'a. Mitume wote wamekuja kuhubiri hilo, Allah hataki kushirikishwa. Vitabu vyote vimeharamisha jambo la shirki. Alla tushiriku bihi shay'a, musimshirikishe Allah na chochote. Yani la ta'budu ma'ahu ghayrahu, musiabudu vitu vingine pamoja na Allah. Allah mkasema mnamwabudu na miungu yenu mingine mkaiabudu pamoja naye. Huo ndo ushirikina na ni jambo ambalo Allah halivumilii. Wabilwalidaini ihsana, ameamrisha muwafanyie ihsani wazazi wawili. Kwa hiyo ameharamisha Allah kuwaasi wazazi wawili au kutokuwafanyia vyema ni haramu. Yani wa ahsinu ila alwalidaini ihsana, nyote mmezaliwa mmekuja duniani kupitia wazazi wawili.
Kwa hiyo muwe watoto wema kwa wazazi wenu. Hili Allah kaamrisha. Alichokataza hapa mtoto kuwa hana manufaa kwa wazazi wake, kuwaasi wazazi wake. Wa dhukira dhamnu almuharramati lianna al-amra bishay'i nahyun an diddihi. Hapa kama utaona hili si haramu alilolisema Allah. Allah ametaja kitu kinachodhamini jambo la haramu. Kusema wabilwalidaini ihsana sio kwamba hilo kaharamisha. Imetajwa kilichodhamini kitu cha uharamu, lianna al-amra bishai, kwa sababu pakiamrishwa jambo nahyun an diddihi, inakuwa ni kinyume chake kilichokatazwa. Kama kuna amri, maana yake utekeleze, kutokutekeleza ndio ilichoharamishwa. Fakaannahu qala, kwa maneno haya ni kama kwamba Allah amesema wala tusayiu ila alwalidaini, musiwatendee mabaya wazazi wawili. Kwa hiyo akatumia amri kwamba dhidi ya hiyo amri ndo lililokatazwa, msiwaasi, msiwaudhi, msiwahasimu wazazi wawili. Qala Abu Suudi, amesema mwanawachuoni Abu Suudi, wasirru fi dhalika, siri ya Allah kutumia lugha hii kutaja alichokihalalisha kwa kumaanisha kingine dhidi yake alichokiharamisha. Siri ya kauli hii almubalaghatu, ni kuonyesha upeo wa lengo la maneno. Amesema kwa mubalagha, kufikisha mafuhumu katika hali ya juu. Ad-dalala, almubalaghatu dalala, Allah anakusudia kuweka dalili ifahamike wazi, ala anna tarka liisaati ilaihima, kule kuwacha kuwafanyia maovu wazazi wawili, ghaira kafin, haitoshelezi. Kwamba wewe huna matatizo na wazazi wako wawili, haitoshelezi fi qadai huquqihima, katika kukidhi haki za wazazi wawili. Kweli huwafanyii mabaya, lakini tamko wa bilwalidaini ihsana ni zaidi ya kutokuwafanyia mabaya wazazi. Uwe ni mtu mwema. Ihsani ni neno lililojumuisha mambo yote ya kheri katika maneno na vitendo na nia. Uwe ni mtu mwenye manufaa kwa wazazi wawili, ndo alichoamrisha. Kinyume chake hutakiwi uwe ni mtu usiye na manufaa kwa wazazi wawili. Jingine aliloharamisha, wala taktulu auladakum min imlaqin, wala msiue watoto wenu kwa sababu ya ufakiri. Imlaqun faqrun, imlaq maana yake ni ufakiri. Yuqalu, panasemwa amlaqa rajulu, jamaa kafukarika, idha iftakara, anapokuwa fakiri. Amlaqa rajulu maana yake iftakara rajulu, huyu jamaa kawa fakiri sasa. Kwa hiyo usiue watoto kwa kuogopa ufakiri, kwamba pato langu dogo, watoto watakuwa kila siku wana haja, mimi nitakuwa sibariki kwa mujibu wa kiwango cha pato langu, bora waondoke niwe ninamudu maisha yangu mwenyewe. Wakati huu wa ujahilia watu walikuwa wanafanya hivyo, hataki gharama, kwa hiyo anaua watoto. Wakakatazwa wasifanye hivyo. Wala taktulu auladakum min imlaqin, musiue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Ai wala taktulu auladakum, wala msiue watoto wenu khashyata alfaqr, kwa kuogopa ufakiri. Qala Ibn al-Jawzi, mwanachuoni Ibn al-Jawzi kwenye aya hii kasema, almuradu, makusudio ya aya hii, dafnul banati, ni kule kuwazika kwao watoto wa kike, ahya, waliokuwa wako hai. Yani mtoto anachimbiwa shimo mzima na roho yake anatumbukizwa shimoni, anafukiwa, anakufa kwa kule kufukiwa dongo. Walikuwa wanafanya hivyo Waarabu.
Kwa hiyo waliambiwa wasiue watoto wao, na walikuwa wanawaua wa kike kwa sababu ndo waliowakatia tamaa. Mtoto wa kike ni hasara tu, unagharamika kumtunza, kumlisha, kumvisha, alafu mwisho wa siku wanakuja kuchukuliwa na watu wanaenda kunufaisha familia nyingine, kisha kutia hasara. Lakini mtoto wa kiume angalau gharama zako zinalipa, akiwa mkubwa anatumika, anasaidia kwenye familia. Vigezo vyao vilikuwa ndo hivyo. Wakaambiwa msiue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri, min khawfi alfaqri, kwa kuogopea ufakiri. Almuradu dafnu albanati ahya, dafnu albanati ahya ni kuua watoto wa kike wakiwa hai, kuwazika kwenye ardhi wakiwa hai, min khawfi alfaqri, kwa kuogopea ufakiri. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tunakupeni nyinyi riziki na wao tunawapa riziki zao. Kila anayezaliwa huandikiwa bajeti yake mapema tu tumboni kwa mamake, na huenda ukawa fakiri huko kupata kizazi ndio ikawa sababu ya wewe kutoka kwenye ufakiri kwa baraka ya kuwa na wale watoto. Lakini mtu hajui, macho yake yanaona hapa mbele, hana utafiti wa kina. Inawezekana wale watoto ndio wakakutoa kimaisha, Allah akakubarikia kwa sababu bajeti yao wameandikiwa, si inapitia kwako, lakini kwa kukosa kujua unatumia akili yako ukasema nikiwaua hawa mimi ndo kitanitosha ninachopata, kumbe unapunguza. Yani maana yake nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi tunakupeni nyinyi wazazi riziki na watoto sisi ndo tunawapa riziki zao. Rizqukum wa rizquhum alaina, riziki zenu nyinyi wazazi na riziki za watoto ziko kwenye dhamana yetu. Ni jukumu letu sisi kuweka viumbe na tukawapa riziki zao. Fa inna Allaha huwa arrazzaqu lilibad, Allah ndiye anayetoa riziki kwa waja wake. Fa inna Allaha huwa arraziqu lilibad, Allah ndiye mwenye kutoa riziki kwa waja wake. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala msikaribie machafu. Kukaribia ni onyo baya sana, kali sana, zaidi ya kusema msifanye machafu. Yani hata zile ishara, vyanzo mnavyoanza navyo mpaka vikakupelekeni kwenye hayo machafu, vyote vinaingia kwenye uharamu. Likitumika hilo neno msikaribie, vile vitu ambavyo ni sababu za kukusogeza kwenye lililokatazwa vinaingia kwenye uharamu vyote. Wala taqrabu alfawahisha, wala msiyakaribie machafu. Ma dhahara minha wa ma batan, yaliyo wazi katika hayo machafu na yale yaliyojificha ya siri. Machafu ni machafu tu, achaneni nayo. Ai, maana yake la taqrabu almunkarati alkabair, musiyakaribie mambo maovu ambayo yana dhima kubwa mbele ya Allah. Alaniyatuha wa sirruha, yaliyokuwa ya wazi wazi na yaliyojificha. Kuna makosa ya wazi yanaonekana, mfanyaji anajua na watu wengine wanaomshuhudia wanajua, lakini kuna makosa mengine mfanyaji anakuwa bingwa wa kujistiri, inakuwa ni siri yake mwenyewe baina yake na Mola wake. Madam ni kosa, unatakiwa utahadhari, uachane nalo. Allah anajua yaliyokuwa yanafichikana kama anavyoyajua ya dhahiri. Kwa hiyo machafu achaneni nayo. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema kwenye aya hii, kanu fil jahiliya, walikuwa watu kabla ya Uislamu, la yarauna bizani ba'san. Kanu fil jahiliya, walikuwa watu katika zama za ujahilia, maana yake ni kabla ya Uislamu, kabla ya mtume hajaja. Zama hizo walikuwa la yarauna bizina ba'san, zina kwao lilikuwa sio kosa, ni jambo la kawaida kama ilivyo sasa. Sasa ule ujahilia umerudi tena.
Wanaona watu fulani anaingiza anatoa, anaingiza anatoa, na wanajua watu fulani anakwenda na mke wa fulani na fulani anaenda na mtoto wa fulani, na jambo la kawaida tu. Na mwingine hata yeye mwenyewe mwenye mke mwenye mtoto atakuwa anajua mwanangu anachukuliwa na fulani, lakini hana la kufanya, ni jambo la kawaida linachukuliwa. Kwa hiyo wakati huo walikuwa wanayaona mambo haya sio makosa, ni mambo ya kawaida ya kimaumbile, lakini wanakuwa wanasema sio makosa fi sirri, ikiwa yanafanywa sirini. Mtu anajitahidi kuficha mambo yake, basi hata wanaojua madamu mwenyewe anajificha, hiyo inakuwa hawajali nayo sana. Itamuuma mtu labda kafumania kakuta live, lakini kama watu wenyewe wana mipango yao hawaonekani, sio tatizo. Wayastakbihunahu fil alania, walikuwa wanaliona ni jambo baya linapofanywa hadharani, hizo zama za ujahilia. Lakini sasa hivi naona ujahilia umekuwa mkubwa zaidi, hata hiyo inayofanywa hadharani hakuna anaichukia. Zamani zama hizo, anasema Ibn Abbas, maana yeye ndo kaishi huko huko maeneo ya huko. Kabla ya Uislamu, zina ilikuwa ikifanywa siri, watu na mambo yao, inachukuliwa sio tatizo, lakini inachukiza na watu wanaweza wakareact ikifanywa dhahiri na watu wakajua. Aya imekuja kuwaambia ikiwa ni dhahiri, ikiwa ni siri, haya masala Allah hayapendi, Mola wenu, achaneni nayo. Faharamahu Allahu fi sirri wal alania. Alipokuja Allah kuleta katazo lake, amekataza machafu kama hayo sawa sawa, yakiwa yanafanywa kwa siri au kwa dhahiri. Wakaambiwa mambo haya achaneni nayo, ni kinyume na murwa wa kibinadamu. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, wala msiuwe nafsi aliyoharamisha Allah kuuawa. Kama inauawa nafsi iuawe kwa haki. Nafsi ni mtu, kuua mtu ni kosa kubwa, dhambi kubwa, lakini kama litatokezea litakalokuwa limehalalisha kuuawa kwake, kama ambavyo hata sharia yenyewe ya dini inayo hukumu ya mauaji, akiuawa mtu kwa mujibu wa sharia, hiyo inakuwa ni haki yake na ndiyo toba yake. Kama hakupitishiwa hukumu hiyo hapa duniani kwa kosa lake, atakwenda kupitishiwa hukumu na Mwenyezi Mungu Rahmani siku ya Kiyama. Anayehukumiwa duniani kwa sharia ya dini, kesi yake ndio imeisha. Maana yake kahukumiwa kwa sharia za Mungu yule yule ambaye huko ataenda kumhukumu. Akihukumiwa hapa mtu kwa sheria ya dini, ndo toba yake, kesi yake imeisha. Lakini kama hakuhukumiwa, kesi yake bado ipo, ataenda kuhukumiwa huko mbele ya safari. Kwa hiyo asiuawe mtu ila kwa kesi anayostahiki kuuawa. La taqtulu nafsa albaria, musiuwe nafsi isiyokuwa na makosa. Asiuawe mtu asiye na kesi ya kustahiki kuuawa. Allati, nafsi ya mtu ni nafsi ambayo harama Allahu katlaha, Allah ameharamisha kuiua. Illa bimujibin, isipokuwa kwa lile linalowajibisha kifo. Kaua, anakwenda mahakamani, uthibitisho ukimkumba, na yeye anastahiki kuuawa. Kwa hiyo anauawa kisheria. Hapa wauaji watakaomuua hawatakuwa na kosa, wameabudu. Anayeua muueni, lakini kuna utaratibu, ni kesi lazima iende mahakamani. Watu wenye fani ya sharia watawaita walalamikaji, walalamikiwa, wadai ushahidi. Ushahidi ukimtia hatiani, anapewa hadi, anauawa. Waqad fassarahu qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii kuua nafsi isiyo na makosa imetafsiriwa na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, la yahillu damu mri'in muslimin, Si halali kumwagwa damu ya mtu Muislamu illa bi ihda thalathin, labda kwa moja kati ya mambo matatu. Muislamu anaweza akauawa kwa moja kati ya sababu tatu. Sababu ya kwanza anayohukumiwa mtu kufa, athayibu zani, ni mtu anayezini akiwa keshaonja ndoa. Alishaishi maisha ya ndoa alafu akazini, akienda mahakamani kesi yake ikamtia hatiani, hukumu yake auawe. Maana likiachiwa hili jambo linaenea kama moto wa nyika, na kwa sababu halitakiwi, sharia kali imetolewa likome. Kwa hiyo mtu mzima akizini, si lazima awe mtu mzima mzee, alikwisha kuingia kwenye maisha ya ndoa, sio barobaro, sio mwari. Mwari anapigwa fimbo na barobaro anapigwa fimbo. Aliyekwisha onja ndoa akikamatwa na kosa hili anauawa. Huyu akiuawa hakudhulumiwa, na wanaomuua wamefanya ibada, wametekeleza agizo la Allah, hawana makosa. Wa pili anayeruhusiwa kuuawa, wanafsu binnafsi, ni roho kwa roho. Katoa roho ya mtu na yake inatolewa. Maana yake aliyeua akenda mahakamani na mahakama ikamtia hatiani, hukumu yake na yeye auawe. Kaua na yeye auawe. Watariku lidinihi, na mtu watatu anayestahiki kuuawa ni mtu aliyeritadi. Atariku lidinihi, mtu anayetoka kwenye dini yake ya Uislamu. Almufariqu liljamaa, akaleta farka kwenye umoja wa Waislamu. Maana akisema Uislamu si dini ya haki, dini mbaya, atachukuliwa na watu wa dini nyingine, na watu wa dini nyingine furaha yao watamtumia huyu kudhuru huku alikotoka. Nyinyi aliyewatoroka hamtosalimika mkimwacha huyu msaliti. Sawa sawa na nchi zimeingia vitani, askari wa nchi moja katoroka upande wa kwao, akenda akajiunga na watu wa upinzani, ndiyo huku kuna wenziwe, wakimkamata inakuwaje? Kawasaliti, hafai kuendelea kuishi kule, atatumika vibaya huko, anajua mengi, anajua siri nyingi, watamtumia vibaya kwa madhara ya alikotoka. Kwa hiyo hizi ndo sababu tatu zilizoruhusu Muislamu kuuawa. Mzinifu, mtu mzima aliyekwishaonja ndoa anauawa. Ili tatizo, kosa hili tunalifuta kabisa, halitakiwi kwenye jamii yetu. Aliyeua kwa makusudi anauawa, kwa sababu na hili ni tatizo. Wengine wanaweza wakakopia, mbona fulani kakerwa na fulani kamtupa na haikuwa neno, na mimi kanikera fulani ninamtupa, litaendelea. Anayezoea kufanya makosa kama haya haridhiki kufanya mara moja, atadhuru tena, aondoshwe. Watariku lidinihi, na mtu watatu ni mtu aliyeritadi akaacha dini yake. Almufariqu liljamaa, akaleta farka, kafarakana na jamaa, watu wake, dini yake ya awali. Huyu mnamtafuta haswa, halafu mmuondoe duniani. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hairuhusiwi mtu kuua mtu, mtu ambaye kalindwa na sharia, damu yake ni tukufu, ameharamisha Allah damu yake kumwagwa. Msimwage damu ya mtu. Dhalikum wasakum bihi, hayo ni mambo ambayo Allah anawahusieni kwayo, wasia wa Allah kwenu huo. La'allakum taqilun, kama mtazingatia hivi vitu mtafahamu, yatawaingia akilini mwenu maamuzi ya Allah na mtauona umuhimu wake. Dhalikumul madhkuru, Haya yaliyotajwa kwenu, huwa ma awsakumullahu ta'ala, haya ndiyo aliyokuhusieni Allah mtukufu, bihifdhihi, muyahifadhi, wa amarakum bihi, amekuamrisheni mambo haya, amran muakkada, amri ambayo imewekewa uzito. Haya yamepewa uzito kwenye maisha yenu ya kawaida ya kijamii, muzingatie wasia huu wa Allah. La'allakum tastarshiduna biuqulikum, kama mtapractice maagizo haya, basi akili zenu zitakupeni rushd, uongofu, mtaongokewa, mtafahamu faida ya mambo haya. Ila fawaidi hadhihi takalifi, mtajua faida za maagizo haya. Wa manafiihim fi dini wa dunia, na mtaweza kujua manufaa yake maagizo haya kwenye maisha yenu ya dini na maisha yenu ya kijamii katika dunia yenu. Qala Abu Hayyan, mwanachuoni Abu Hayyan amesema, wa fi lafdhin wasakum, tamko alilotumia Allah wasakum, wasia, amekuhusieni haya Allah, min al-lafdhi min al-lutfi warrafati, katumia neno hili Allah la wasia, amekuhusieni kuonyesha upole na ukaribu, kwamba kaunganika yeye na nyinyi kwa ajili ya kukulindieni maslaha yenu. Waja'alahum awsiyaa lahu ta'ala, ameyajalia Allah maagizo haya ni kama wasia wake, na nyinyi ndiyo muliohusiwa wasia huo. Ma la yakhfa min al-ihsani, kama mtazingatia wasia huu wa Allah, basi mtapata faida ambazo hazina idadi za wema wa Allah aliyokufanyieni. Yote moja moja ukiyachanganua unaona madhara yake. Madhara ya zina kwenye jamii makubwa kwa watu wenye akili, madhara ya mauaji kwenye jamii makubwa kwa watu wanaofahamu, madhara ya usaliti. Kama hivi mlikuwa mna ndugu yenu kwenu, kwenye familia, kwenye nchi, katoka kenda kuungana na maadui zenu, ili jambo madhara yake makubwa. Ndio maana Allah kausia, na wasia unakuwa una nguvu zaidi kuliko amri. Kusema ninakuhusieni kuna nguvu kuliko kusema ninakuamrisheni. Kwa mjue kwamba Allah yuko pamoja na nyinyi. Haya masala kayapa uzito kwa kuonyesha anazingatia na anajali maslahi yenu. Jengine katika mambo ambayo yako katika orodha ya yaliyoharamishwa, wala taqrabu mala alyatimi, wala msikaribie mali ya yatima. Kama mlivyoambiwa, msikaribie machafu, msikaribie zina, msikaribie mali ya yatima. Yani vile makemeo yaliyokuja katika kumdhulumu yatima mpaka yakapelekea maswahaba wakaulize kwa Mtume, sasa hawa mayatima tuishi nao vipi? Tuishi nao vipi na tukaeje na mali zao mpaka mbele ya Mola wetu tukapate salama? Allah akamwambia mtume wake, yasalunaka anil yatama, watu wako wanakuuliza kuhusu mayatima, wakae nao vipi, waamiliane nao vipi? Qul islahu lahum khair, waambie wakae nao kwa wema. Kuwafanyia wema watoto mayatima ni jambo la kheri. Kwa hiyo wawatunze wenyewe na watunzie vyao, ndo kheri yao iko hapo. Wala taqrabu mala alyatim, wala msikaribie mali ya yatima, illa billati hiya ahsan, isipokuwa munaikaribia mali ya yatima kwa namna iliyokuwa nzuri zaidi. Kama baba yake aliacha shamba, baba mwenye shamba kaacha mtoto mchanga au mtoto mdogo, hana maarifa ya kutunza shamba. Watakaoishi na huyu mtoto mdogo wakamtunza, wamtunzie na shamba lake alilorithi yeye na mali yake, mumtunze na mumtunzie, ndo mnamfanyia ihsani.
Wala takrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan. Sasa unakaribiaje mali ya yatima? Ni kwamba kama ni shamba linahitaji kutunzwa na mtoto mwenyewe si mtunzaji, wewe unayemlea mtoto ndo unamtunzia na shamba lake, na kutunza shamba kuna gharama. Hujaambiwa wewe ufilisike utoe mali yako kutunza shamba la yatima. Pengine na wewe maisha yako ni ya kijungujiko, lakini kama unafanya kazi ya utunzaji wa shamba, chukulia hiyo ni ajira, kakuajiri mtoto yatima, unufaike na kazi yako unayoifanya ya kutunza shamba. Huko ndo kuikaribia kuzuri mali ya yatima. Utakula na utanufaika na mali ya yatima. Una mifugo, babake kaacha mifugo, kuna ng'ombe wa maziwa, unakama maziwa, unauza maziwa, na we mwenyewe unakunywa maziwa nyumbani, na pengine senti za mauzo na wewe utatumia kidogo, wanaita lugha ya kisasa service charge. Lakini mali ya mtoto iwepo, usije ukaiharibu mali mwenyewe akikua ukaja ukampiga mistari ukaambia ilikuwa manake ng'ombe wenyewe alipatwa na maradhi akafa. Hapana, umtunzie mali yake mpaka akiwa mkubwa umkabidhi mwenyewe. Tumepita hizo aya kwenye Suratul Nisa kwa upana zaidi. Kwa hiyo mali ya yatima ni dhambi kubwa kuidhulumu. Innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulman, hakika ya watu wanaokula mali ya mtoto yatima kwa kumdhulumu, innama yaakuluna fi butunihim nara, wajue fika kwamba wanakula moto kwenye matumbo yao. Wasayaslauna saira, na wakiondoka duniani wanaenda motoni. Kwa hiyo kula mali ya yatima, lakini billati hiya ahsan, kwa namna nzuri. Madamu unayo mali utanufaika nayo, lakini usimkomoe ukaja ukamuuzia hamna kitu baadaye. Mali yake uilee, uiendeleze, uikuze kama unavyomtunza mwenyewe, anakuwa unamsomesha, unaangalia afya yake na mali yake uiangalie vile vile. Hata yablugha ashuddahu, ukae nayo mali yake yatima mpaka akue, afikie balighe yake, awe na akili. Pia tumelisoma hili kwa upana kwenye Suratul Nisa, wabtalul yatama hata yablugha ashudda, wajaribuni mayatima kwenye masala ya mali mpaka watakapofikia umri wa balighe yao. Yani unamlea alafu unamfundisha na skills za kutunza na kuendeleza mali zake. Ukimuona kidogo mwelekevu, unamkabidhi mwenyewe mapema tu, basi shughulikia mifugo, shughulikia shamba, shughulikia hichi. Ukimuona bado akili yake haiko sawa, anaharibu, endelea wewe kumtunzia mpaka atakapokuwa yuko sawa, ndo unamkabidhi. Yani la taqrabu mala alyatimi biwajhin min alwujuhi, musikaribie mali ya yatima kwa dhuluma kwa njia moja au nyingine. Illa bilkhaslati allati, isipokuwa munaikaribia mali ya yatima kwa jambo ambalo hiya anfa, linakuwa lina manufaa kwenu wasimamiaji na kwake yeye mwenyewe yatima. Hakikisha unaiendeleza, unaikuza mali yake kama unavyomkuza mwenyewe. Kwa hiyo kula mali ya yatima kwa namna ambayo ina manufaa. La takrabu mala alyatim biwajhin min alwujuhi, musikaribie mali ya yatima kwa njia moja au nyingine. Illa bilkhaslati allati hiya anfa'u lahu, isipokuwa mali yake muikaribie kwa jambo ambalo na yeye atanufaika. Hiyo njia unayotumia kuikaribia mali yake, na yeye awe ana gain, sio unamtia hasara. Hata yasira balighan rashida, umtunzie hiyo mali yake mpaka awe kafikia baligh, mwenye akili ya kutunza mwenyewe mali yake, awe mwanamme au mwanamke, akishakuwa unamkabidhi mwenyewe, na wewe ushanufaika kidogo, usimfilisi moja kwa moja.
Mtunzie akiwa mkubwa awe na cha kuanzia maisha, ni chake, sio chako. Na wewe service charge si unapata. Wanahyu anil qurbi, katazo lililotumika la kwamba msikaribie, kukatazwa kukaribia, ya ummu wujuha tasarrufi, inaenea njia zote za kutumia hiyo mali, njia zote za kutumia hiyo mali. Ana minazi, nazi zinazaliwa, unafanya jangusho, kinapatikana kitu. Sasa kikipatikana kitu unapiga wewe chote, mwekee na mwenyewe. Umefahamiana? Kuna shamba la mpunga linalimwa mpunga, pengine umemkodisha mtu, ulimi wewe, ile kodi utakula yote, unamdhulumu. Mwekee na wewe upate kidogo. Liannahu, kwa sababu kukaribia, tamko limekuja msikaribie. Liannahu, kwa sababu idha nuhiya an yaqraba almala, ikiwa pamekatazwa kuikaribia mali, usiikaribie, sio usende shambani au kondeni au konde mifugo, hapa kwenye manufaa. Ikiwa umekatazwa kukaribia, fanahyu an aklihi aula wa ahra, kuila kwenyewe kunakuwa kumeingia moja kwa moja. Usikaribie, maana yake hilo ni onyo kali, usitiritiri karibu ya mipaka ya jambo hilo, sembuse tena kula. Hata baba yetu Adamu aliambiwa wala taqraba hadhihi shajara, mti huu msiukaribie. Yani ni onyo kubwa kweli kweli, lakini shaitani akawashawishi mpaka wakachuma tunda wakala. Falamma dhaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, walipokula tunda la mti walioambiwa wasiukaribie, nguo zao za fahari za peponi zikatoweka, wakabaki uchi. Kwa kuoneana haya, hawajazoea kuonana uchi, wakabaki wanakata majani mapana mapana ya miti ya peponi, wanajiziba sehemu za siri. Yani nguo za hariri zilitoweka tu zenyewe kiaina baada ya kula tunda la huo mti. Aibu ikawachukua, wakawa wanajiziba kwa majani. Walikaribia, na baada ya kukaribia wakafanya kile chenyewe hasa ambacho kilikuwa hakitakiwi. Lengo wasile tunda la mti fulani, lakini katazo musiukaribie mti huu, muupitie mbali, ni kuonyesha hapa ni mahala hatari mno. Kwa hiyo na hapa panaambiwa msikaribie mali ya yatima, msikaribie zinaa, msikaribie machafu. Ni lugha ambayo inakutaka uchukue tahadhari ya hali ya juu. Hilo jambo ni baya, halitakiwi, hatari yake ni kubwa. Kwa hiyo ukiambiwa usikaribie, je, kufanya jambo lenyewe? Usikaribie zinaa, mukaribati zinaa zote zinaingia kwenye uharamu, seuze kuja kuifanya zinaa yenyewe. Kwa hiyo kama umeambiwa usikaribie, katazo limekuja usikaribie, maana yake kufanya kitu chenyewe inakuwa ni kosa lenyewe kubwa zaidi. Wallati hiya ahsanu, na kilichoambiwa mnakaribia kwa namna iliyokuwa ni nzuri, maana yake manfaatul yatimi wa tathmiru malihi, kukaribia kulikoruhusiwa kukaambiwa ni kwa njia nzuri. Uikaribie mali ya yatima, cheza nayo, fanya mauzo, lakini kwa namna ambayo na yatima anapata manufaa na mali yake inaongezeka. Ana minazi, kila ukipiga jangusho uhakikishe umemwekea kitu kwenye mali yake, na wewe utajilipa kazi zako na usumbufu wako. Sio unatumia wewe vyote, kwa sababu mwenyewe hana akili ya kutunza mali. Mali yake hiyo ukila, hey, itakukalia pabaya, unakula moto. Innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika ya watu wanaokula mali za mayatima kwa kuwadhulumu mali zao, innama yaakuluna fi butunihim nara, Kwa hakika wanachokula kwenye matumbo yao ni moto, wanakula moto. Wasayaslauna saira, na wakiondoka hapa wakienda akhera wanaingia motoni. Walichokila ni moto na watatiwa motoni, moto juu ya moto. Kwa hiyo illa billati hiya ahsan, isipokuwa uikaribie mali kwa namna nzuri. Namna nzuri maana yake manfaatul yatimi, uzingatie manufaa ya mtoto yatima, wa tathmiri malihi, na kuizalisha mali yake iwe inazaa. Usione shida kwamba akaunti yake benki inaongezeka kipato, msingi kaachiwa na marehemu baba yake. Hiyo ni mali yake, sio yako, usimdhulumu. Allah anaona aina yote ya dhulma utakayoifanya. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, huwa an ya'mala lahu amalan, hiyo billati hiya ahsan, namna nzuri ya kula mali ya yatima ni hii, an ya'mala lahu amalan, huyu aliyeichukua mali anayemlea yatima na kumtunzia mali yake, awe anafanya kazi kwenye ile mali ya mtoto yatima, kufanya kazi ambako muslihan, kunaleta maslahi, mali inaongezeka na inaendelea kustawi. Fayakulu minhu bilma'ruf, huyu anayejituma kufanya kazi kwenye mali ya yatima anaruhusiwa kula mali hiyo ya yatima, lakini iwe bilma'ruf, kwa wema. Kama shamba hili ningempa Mnyamwezi kupalilia, angetaka kiasi fulani, lakini napalilia mwenyewe kwa mfano. Kwa hiyo uchukue kiasi cha gharama ya upalizi. Au nimempa mfanyakazi alitunze shamba, lakini na mimi kidogo nije kati ya kitu cha huduma yangu ya usimamizi, unaweza ukachukua kidogo bil maarufi, sio kumkomoa mpaka akiwa mkubwa hana kitu. Wewe utakuwa umejiweka pabaya, umemdhulumu yatima. Jengine Allah alilohusia, wa auful kaila wal mizana bil qisti. Hili ni katazo pia la kupunjana kwenye vipimo vya ujazo au vya uzito. Auful kaila, mnapopimiana biashara pimeni vipimo sawasawa. Alwafa ni kupima sawasawa, usidhulumu wala usidhulumiwe. Mizani iko sawa, wewe pima vizuri tu. Unampimia mtu kilo 5 ziwe kilo 5, usimuongezee wala usimpunguzie mteja. Auful kaila, alkailu ni vipimo vya ujazo kama kibaba, pishi, gunia, polo, debe, ndoo, kisado. Ukipima pima vizuri kwa uadilifu. Wal mizan, mizan ni kipimo cha uzito unachotumia kilo, tani. Pimianeni sawasawa, msidhulumiane kwenye vipimo. Wa auful kaila wal mizana bil qisti, timizeni vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito kwa uadilifu, na vipimo vya urefu vile vile, mita, kilomita, sentimita, pima vizuri kwa uadilifu. Bilqisti yani biladli, kwa uadilifu. Wa taswiyatin au wataswiyati, mupime sawa sawa. Fil akhdhi wal atai, sawa sawa kama unapima unapokwenda kununua wewe bidhaa na unapopima unapouza wewe bidhaa. Usije ukawa kama mutaffifin, idha ktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wajanja watu kwenye vipimo hivi, wanapokwenda wao kununua bidhaa, kama ni kondeni, mazao ya chakula, wanasimamia wapimiwe sawa sawa, hawataki wao kudhulumiwa. Akishatoka yeye na bidhaa, anapokuja kuuza, yeye huwa anapunja kidogo kidogo. Kama alinunua pishi 100, atauza pishi 130. Hizi 30 zimetoka wapi? Ni kwamba anapunguza kidogo kidogo. La nukallifu nafsan illa wusaha, Allah anasema Hatuikalifishi jambo nafsi isipokuwa inaloliweza. Mwanadamu hajaamrishwa jambo ambalo haliwezekani. Allah alilomwamrisha kiumbe wake liko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo huna sababu ya kwenda kujitetea. La nukallifu nafsan, hatuikalifishi jambo nafsi yoyote, illa wusaha, isipokuwa jambo hilo liko ndani ya uwezekano wake, analiweza. Ukipewa amri imezingatiwa unaiweza, na pale ambapo patakuwa pana mashaka, Allah katoa dharura, funga, lakini kama unaumwa kula, utakuja kulipa baadaye. Kazingatia mpaka na mazingira ya dharura. Kwa hiyo hakuna amri ambayo binadamu haiwezi aliyoitoa Allah. La nukallifu ahadan, hatumkalifishi jambo mtu yoyote, illa bimiqdari taqatihi, isipokuwa ni kwa kadiri ya uwezo wake kwenye hilo jambo, analiweza ndo tunamwajibishia. Bima la yujizuhu anhu, tunampa agizo kwenye utekelezaji wa jambo halitomshinda. Hajampa binadamu Mola wake jambo ambalo ana hakika hili haliwezi. Hakuna hicho kitu kwenye dini. Ma jaala Allahu alaikum fi dini min haraj, ma jaala Allahu fi dini min haraj, kwenye dini Allah hajaweka uzito wowote. Kwa hiyo yote aliyoagiza yako ndani ya uwezo wa kutekelezwa na wanadamu, na panapo dharura katoa excuse mwenyewe Allah. Qala al-Baidawi, Baidawi amesema, yani maana ya maneno haya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma yasauha wala yusiru alaiha, hatuikalifishii nafsi jambo isipokuwa nafsi hiyo hilo jambo inaliweza na linakuwa ni jepesi kwake, linatekelezeka. Hakuna amri anayopewa mtu ikawa haitekelezeki. Wadhakarahu baada wafai lkaili, na pia Allah amemkumbusha mwanadamu baada ya kupima kipimo cha ujazo sawasawa, lianna ifaahu lhaqa usrun faalaikum bima fi wus'ikum wama waraahu maafuun ankum. Ukijitahidi kupima vipimo vya sawasawa, hilo ndo suala la haki linalotakiwa. Dhakarahu, Allah amemkumbusha mtu baada wafai lkaili, baada ya kutimiza vipimo vya ujazo, lianna ifaa alhaqi, kwa sababu kutekeleza haki usrun, ni jambo zito kwa binadamu. Kweli ni haki, lakini ile haki binadamu huiona nzito, kwa sababu ndo mambo ya peponi. Sinaambiwa hufatil jannatu bil makari, mwanadamu kutekeleza haki kwake inakuwa ni uzito. Sasa Allah ametoa wasia kuhimiza hilo, japo zito, munawajibika kutekeleza hii haki. Fa alaikum bima fi wusaikum, jitahidini kwa kadiri ya uwezo wenu, jitahidini kwa kilicho ndani ya uwezo wenu kutenda haki, kutekeleza haki. Wama waraahu, kitakachotokezea by mistake baada ya jitihada yenu, maafuun ankum, akiona jitihada yenu Allah kwamba mmejitahidi kufanya sawa, patakapotokezea mistakes ndogo ndogo munasamehewa. Imefahamika eh? Jitahidini kadiri iwezekanavyo kutekeleza maagizo sawa sawa. Ikitokezea mistakes ndogo ndogo ambazo zinakuja accidentally, Allah anakuwa mwepesi kuwasamehe. Mkijitahidi kwenye yale yanayotakiwa, basi kwenye mitelezo mitelezo Allah anakuwa mwepesi kusamehe. Wa idha qultum, na munapoongea, faadilu, ongeeni kwa uadilifu, semeni maneno ya haki, isiwe matusi, shutuma, mambo yanayosababisha mizozo, magomvi, uchonganishaji na mambo mengine. Wa idha qultum, munapoongea, Faadilu, kuweni waadilifu kwenye maneno. Walau kana dha qurba, hata kama ni ndugu wa karibu. Kivipi? Inawezekana kuna kesi, mzozo baina ya watu wawili. Mzozo huu wa watu wawili, katika wawili hawa mmoja ndugu yako, na ukaja ukagundua ndugu yangu hapa ndo mkosa. Maneno yako yakawa ni kumkinga ndugu yako, kumtetea ndugu yako, hata kama yeye ndo mkosa. Ndo Allah anasema kuweni na haki, semeni haki hata kama ni dhidi ya ndugu wa karibu. Mkitakiwa kutoa ushahidi mahakamani kwenye masala ya kesi, kama mahakama yenyewe inaendeshwa kwa sheria za Allah, hapa ndo mchunge zaidi. Mmeambiwa muwe waadilifu kwenye kutoa ushahidi, hata kama mnayemkalia ushahidi ni ndugu yenu, mpenzi wenu, swahiba wenu. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti walau ala anfusikum au alwalidaini au wal aqrabin. Enyi waumini, kuweni makini kwenye masala ya kesi. Hapa ni mahala panapotakiwa uadilifu. Ukitakiwa utoe ushahidi au maelezo juu ya jambo linalotaalaki na kesi, nyoosha ushahidi. Walau ala anfusikum, hata kama utakuwa ni dhidi yako mwenyewe, nyoosha maneno ili haki itendeke. Hii ni mahakama ambayo sheria zake ni za Allah. Uadilifu unatakiwa. Wewe ni mchango katika kunyoosha maelezo yatakayoleta huo uadilifu. Ukipindisha, Allah anakuona unavyopindisha. Hii kesi itarudiwa tena huko, wewe utaingia hatiani. Kwa hiyo walau ala anfusikum, hata kama ni dhidi ya nafsi zenu, nyoosheni ukweli, kiri tu makosa, sema ukweli. Awil walidaini, au ni dhidi ya wazazi wawili, nyoosha maelezo ili uadilifu utendeke. Wal aqrabina, au ndugu zako wa karibu. Kwa hiyo na hapa tunaambiwa kwenye maongezi, maneno, kutoa ushahidi na mambo mengine, pia tufanye uadilifu. Sema ukweli, nyoosha maelezo, useme ukweli. Wa idha qultum, na mnaposema, faadilu, semeni maneno yaliyonyooka ya uadilifu. Walau kana dha qurba, hata kama yanahusu maneno hayo ndugu yako wa karibu, sema ukweli. Ai, maana yake i'dilu fi hukumatikum, kwenye masala ya mahakama zenu, mambo yanayotaalaki na sharia, simamieni uadilifu, fanyeni uadilifu. Wa shahadatikum, na kwenye masala ya kutoa ushahidi, toeni ushahidi wa kweli, sio ushahidi wa uongo wa kumbeba fulani, kumkinga fulani, kumpendelea fulani. Walau kana almashhudu alaihi, hata kama huyo anayekaliwa ushahidi, min dhawi qarabatikum, ni katika ndugu zenu wa karibu. Sema ukweli, maana unajulikana mpaka mbinguni. Ukipindisha haki ikenda kwa mwingine, umedhulumu, na dhuluma hiyo utaenda kuilipa wewe siku ya siku ikifika. Jengine alilohusia Allah, wa biahdillahi aufu, ahadi za Allah zitekelezeni. Ahadi za Allah ni zipi? Allah amesema wa aufu biahdillahi idha ahadtum, tekelezeni, timizeni ahadi za Allah munapoahidiana naye mambo. Ahadi kubwa tuliochukua mbele ya Allah ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ukiishi maisha yako yakienda kinyume na maneno hayo, unajidhuru mwenyewe. Unasema la ilaha illa Allah, maana yake hapana wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo mimi kuanzia sasa ninapotamka maneno haya sitomwabudu yoyote ila nitamwabudu Allah peke yake. Ni ahadi. Muhammadur Rasulullah, ili ni muabudu Allah anavyotaka lazima nifate mafunzo ya huyu mjumbe wake. Kwa hiyo nitamwabudu Allah kwa namna alivyofundisha mtume wake. Wewe unamwabudu Allah kwa mafundisho sio ya mtume, na halafu unawaabudu wengine wasiokuwa Allah kwenye mambo yako mbalimbali. Nyumba unajenga ina vyumba vingi, kingine unatia mlango, anasema hichi kisifunguliwe na mtu yoyote. Anawekwa Mungu mdogo wa kuombwa haja za kawaida za kibiashara na mambo mengine.
Ya ulinzi. Ulisema la ilaha illa Allah, sitomwabudu yoyote ila Allah, lakini Allah unamwabudu msikitini unakuja, na ukirudi nyumbani kuna chumba kingine hicho cha ibada za kwenda kumwabudu mwingine. Unachanganya mambo. Inafahamika hiyo eh? Wa biahdi llahi aufu, munapoahidiana na Allah ahadi zake tekelezeni vile mlivyoahidi. Ai, maana yake aufu bil ahdi idha ahadtum, mnapoahidi ahadi tekelezeni kama mlivyoahidi. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa hadha amun fi jamii ma ahadahu Allahu ila ibadihi wa yuhtamalu an yurada bihi man qa'ada baina an-nasi wa udhifa ila Allahi min haythu umira bihifdhihi wal wafai bihi. Ahadi za Allah ni ahadi zote ambazo watu wanakuwa wanaahidiana, hata kama wanaahidiana wao kwa wao na Allah akawekwa shahidi, kama ile aya tulotangulia kuisoma hapo, wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, tekelezeni ahadi zote za Allah mnapoahidi kwa niaba yake, kwa ajili yake, kwa jina lake. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, musitengue yamini zenu baada ya kuwapa, au mikataba yenu baada ya kufunga makubaliano na mkatia saini. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, wakati mnapofanya makubaliano yenu mmemfanya Allah ndo shahidi, Allah ndo dhamana, Allah ndo msimamizi. Unaweza kuahidiana na mtu tu orally, si kwa maandishi, lakini mwisho wa ahadi yako ukasema insha Allah, akitaka Allah. Allah keshataka tayari, alafu wewe unapindisha, unafanya jambo ambalo Allah haridhiki nalo. Ulizungumza maneno ya kuweka ahadi na jina la Allah ukataja, alafu unampiga chenga uloahidiana naye na unampiga chenga Allah ambaye umemfanya pale kafiri. Kosa nalo vile vile tunatakiwa tuwe tunachunga hivyo vitu. Aufu bil ahdi idha ahadtum, tekelezeni ahadi munapoahidi. Qurtubi amesema wa hadha amun, tamko hili ni tamko linalojumuisha ahadi zote. Fi jamii ma ahadahu Allahu ila ibadihi, kwenye mambo yote ambayo Allah amewaagiza watu wake, viumbe wake, waja wake. Kuna maagizo ya Allah pia ni ahadi, kama walivyosema wana wa Israeli, inna Allaha ahida ilaina, Allah ametuagiza. Kwa hiyo Allah ana maagizo katupa, tekelezeni maagizo ya Allah. Wakati mliahidi mtayatekeleza, tekelezeni. Wayuhtamalu, na inabebwa maana ya maneno kama yalivyo, an yurada bihi man aqada baina nnas, inakusudiwa mtekeleze ahadi za Allah, yanakusudiwa yale mambo ambayo mnakubaliana na mnaahidiana baina ya watu wenyewe kwa wenyewe. Wa udhifa ila Allah, mlipokubaliana na kuahidiana mliyategemeza makubaliano yenu kwa Allah, hata kama kwa kusema neno insha Allah, akitaka Allah, Allah keshataka tayari, na nyie mtake basi. Mmeagana nyinyi, lakini Allah mkamuweka shahidi hapo. Allah yupo dhamana hapo, msiende kinyume, tekelezeni ahadi hizo. Min haithu, kwa namna ambayo amara bihifdhihi walwafaa bihi, Allah ameamrisha ahadi zenu mnapoahidiana muzihifadhi na mzitekeleze. Ya ayyuhalladhina amanu aufu biluqudi, aya ya kwanza ya sura ya 5 tumepita. Enyi waumini, mnaposaini makubaliano, mnaposaini mikataba, kuweni waungwana, tekelezeni mlichokubaliana. Sio unakubaliana jambo unajikomiti na saini unaweka, alafu ukapindisha maelezo ukafanya tofauti, inaleta kitu kinaitwa inconvenience. Muislamu hatakiwi afanye kitu kama hicho. Tekelezeni na timizeni ahadi zenu mnapoahidiana. Dhalikum wasakum bihi, hayo yote ni wasia Allah anakuhusieni kwayo. La'allakum tadhakkarun, Labda mtatumia akili zenu, mtakuwa na dhikra, remembrance. Haya mambo yatabaki akilini kwenu na mtaona faida zake. Ni mambo ya kijamii yote haya. Sasa kaambiwa Mtume awaambie watu wake, kama mna shida ya kujua mlivyoharamishiwa, hebu njoni nikusomeni. Ndo hivi anavyovitaka na asivyovitaka Allah kaviweka hapa, sio mjipangie wenyewe mnavyotaka, mkesha shiba vyakula vyenu na pombe zenu. Fateni maelekezo, amri zipo, mshaamrishwa, makatazo yapo mengi, mmekatazwa. Na kama ni sharia za kumiliki mwendo wenu wa jamii, mmeletewa sharia kwenye dini yenu. Kama nyinyi mna dini, sasa mnaishi kwa dini ipi nyingine wakati haya ya dini hamyatekelezi? Haya ndiyo mliohusiwa, la'allakum tadhakkarun, ili mfahamu umuhimu na faida ya hichi mlichohusiwa. La'allakum tatta'idhun, mpate kuwaidhika. Dhikra ni vitu kuvitia akilini, ndo mawaidha. Mupate kuwaidhika, tekelezeni haya muwaidhike na muongozo wa Allah Rahman. Tumalizie na aya hii moja, wa anna hadha sirati mustaqiman. Mtume kaambiwa awaite watu awasomee aliyoyaharamisha Allah. Mwisho wa kusoma yaliyoharamishwa, anaambiwa awaambie watu, wa anna hadha, haya niliyokufahamisheni hapa, sirati mustaqiman, ndo njia yangu mimi iliyonyooka. Mimi naishi kwa kuyafanyia kazi maagizo haya, ndo njia yangu ya maisha. The way I live, naishi hivi nilivyoagizwa na Mola wangu, na ninakutakeni na nyinyi tuishi hivi pamoja. One way. Wala tatabi'u subula, msifate vijia vingine. Fatafarraqa bikum an sabili, vijia vingine vitakupotezeni na hii njia ya sawa iliyonyooka. Kwa hiyo wewe Muislamu, lakini unaishi kinasara, unaishi Kiyahudi, unaishi kisiasa, unaishi kwa mila zenu za jadi za kwenu ulikozaliwa, mila za jadi, unaishi we Muislamu, lakini maisha yako umeyakopea, umeazimia mila tofauti tofauti, umejichanganyia tu, wakati mambo yako yamenyooka haya, we ishi hivi uridhiki. Sasa we kopa, azima, nunua vingine, utie, uchanganye, uone una mkomo wa nani. Njia iliyonyooka ni kuishi kwenye ustaarabu huu. Wala tattabi'u subula, musifuate njia nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, njia nyingine zitakutenganisheni na hii njia yake Allah. Yani wa bi anna hadha dini almustaqimi, haya niliyokuelezeeni ndiyo dini yangu. Dini inaitwa njia. Nasema ihdina sirata almustaqima, yani dini ya sawa sawa. Wa bi anna hadha, haya niliyokusomeeni hapa, dini almustaqimi, hii ndo dini yangu iliyonyooka, dini anayoiridhia Allah, ndo Uislamu wenyewe. Shariatuhu lakum, sharia za dini hii kwenu ni jambo la wajibu, zifanyiwe kazi. Fatamassaku bihi, shikamaneni na dini hii na muishi kwa sheria zake. Wala tattabi'u al-adyana, msifuate mambo ya dini nyingine, mila nyingine, dasturi nyingine, almukhtalifa, ambazo ni tofauti tofauti, zinatofautiana na Uislamu. Waturuqa, wala msifuate njia nyingine, almultawiya, ambazo haziunganishiki na njia hii ya Uislamu. Fatafarraqa bikum watazilakum, njia hizo nyingine, tamaduni nyingine zitakutenganisheni na zitakutelezesheni, an sabili lhuda, kukutoeni kwenye njia ya uongofu. Mtajihesabu Waislamu, kumbe mshatoka kwenye Uislamu, munaishi kwa mila nyingine, taratibu nyingine, dasturi nyingine, sharia nyingine, lakini bado mnajihesabu Waislamu tu. Acheni hivyo vingine, toshezekeni na hivi, mtoshelezeke na hivi. An Ibn Mas'ud qala, kuna maneno ameyasema sahaba Abdullah ibn Mas'ud, kasema hivi: Khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauman, siku moja tulikuwa na Mtume akatuchorea mstari, font mkali mnene ulokoza, kachora mstari ulionyooka hivi fya, na huku anasema, alikuwa ni mwalimu mzuri Mtume, anazo method za kufundishia. Kachora mstari mmoja mnene uliokoza sha, na huku anawaambia wa anna hadha sirati mustaqiman, mmeona hii ndo kama njia yangu iliyonyooka. Aliyekuwepo Ibn Mas'ud ndo anasimulia, katuchorea Mtume siku moja mstari, khatan, mstari, thumma qala, halafu akasema hadha sabilullahi, hii ndo njia ya Allah iliyonyooka. Thumma khatta khututan, halafu ule mstari mnene uliokoza akaukatishia katishia vijimistari vingine hivi vya kwenda huku na kwenda huku, ani yaminihi wa yasarihi, kuliani kwa ule mstari mnene kachora vijia na kushotoni kachora vijia vingine, mistari mingine. Thumma qala, halafu alipochora hivyo vingine akasema hadhihi subulu ala kulli sabili minha shaitanu, hizi ndo njia nyingine mlizoambiwa msifuate, fateni hii iliyonyooka, hizi ndo njia nyingine. Juu ya kila njia katika hizi nyingine shaitanun, yupo shaitani, yad'u ilaiha, anawaita watu waende, njoni mpite huku, piteni huku, piteni huku. Kwa hiyo wewe Muislamu unaishi kidemokrasia, unaishi kisiasa, unaishi kijamaa, unaishi kibepari, unaishi Kikristo, unaishi Kiyahudi, yani una dini tele, wakati unaambiwa dini inayokubalika ni moja tu. Hizi nyingine msifuate, mkizifuata hizi zinakutengeni na hii ya sawasawa. Thumma qaraa, alafu Mtume ndo akasoma wa anna hadha sirati mustaqiman, anasoma kwa kuwasisitizia, huu ndo mstari, huu ndo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, nyinyi fateni hii njia ya moja kwa moja, wala tatabi'u subula, wala msifate hivi vijia vingine, fatafarraqa bikum an sabili, mtakuja kutengana, muachane na hii njia yake Allah. Ila akhiri alaya. Dhalikum wasakum bihi, haya pia ni katika ambayo Allah anakuhusieni kwayo, la'allakum tattaqun, ili mupate kusalimika. La'allakum tattaqun, ili mupate kusalimika. Karara alwasiya, amelikariri neno wasia. Hivi ndivyo anavyokuhusieni, hivi ndivyo anavyokuhusieni Mola wenu, hivi ndivyo anavyokuhusieni Mola wenu. Amelikariri neno wasia ala sabili taukidi, kwa kuonyesha mkazo, anakazia makusudio yake, yani la'allakum tattaquna nara, ili musalimike na moto, toshekeni na Uislamu wenu peke yake, musiukopee vitu vingine, dasturi nyingine, toshekezeni na Uislamu peke yake. Msipotosheka na Uislamu mkaukopea vitu, mtaenda motoni. La'allakum tattakuna nara, mukifata Uislamu peke yake huenda mkasalimika na moto. Bimtithali awamir Allahi, kwa kule kutekeleza amri za Allah, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na aliyoyakataza. Uislamu unajitosheleza, hauhitaji kukopewa vitu wala kuwazimiwa vitu, unajitosheleza. Kama tunatosheka na Uislamu tungelikuwa tunaheshimiwa duniani, lakini kwa sababu Uislamu sisi wenyewe tunauona haukukamilika, haufai, hautoshi, tunadharaulika na hakuna mtu anayevutiwa na Uislamu, kwa sababu Uislamu hauna mwenyewe, practically haumo katika maisha ya watu Uislamu. Uislamu ulipokuwa umestawi, watu walikuwa wanasilimu kwa kuwaona watu tu maisha yao ya Kiislamu wanavyoishi. Sasa hivi hakuna cha kuigwa kwa Waislamu wa leo, maana Waislamu wenyewe ndo wezi, Waislamu wenyewe ndo matapeli, Waislamu wenyewe ndo wazinifu, tena mabingwa. Maeneo ya Waislamu ndo yanaongoza kwa kuuzwa pombe nyingi. Kinaigwa kipi? Kwa hiyo tunakopa, tunaazima, tunachanganya.
Tuna mseto kwenye dini, dini mseto. Qala Ibn Atiya, amesema Ibn Atiya, lamma kanat almuharramatu alula, yalipokuja yale yaliyoharamishwa mwanzo kwenye aya ya juu, la yaqau fiha aqilun jaat alibara. Yale ya mwanzo yalikuwa kama akili haiyaoni vizuri, kama hayawezi kukubalika katika akili, ndio maana baadaye zikaja ibara, maelezo yaliyofuata, la'allakum tattaqun. Mwisho kafungia Allah, la'allakum tattaqun, kama mtashikamana na haya, hapa ndo mtakapopata salama yenu, mtasalimika. Hayo ya mwanzo kasema la'allakum tadhakkarun, juu huko kasema dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, hapa mwisho kafungia la'allakum tattaqun. Takwa inatokana na neno wiqaya. Wiqaya manake ni kinga. Ili musalimike, kinga yenu ni kuishi katika Uislamu peke yake na mumwabudu Mola wenu, Mola wa Uislamu peke yake. Mambo ya kuchanganyiwa changanyiwa Allah hataki, aabudiwe peke yake kwa utaratibu wake yeye peke yake. Salama yenu mufanye hivi. Kama inaeleweka basi ndo hivi. La'allakum tattaquna almuharramat al-akhir, almuharramat al-akhir, haya yaliyoharamishwa mwisho, shahawatun, ni mambo ya kufata shahawati, matamanio. Waqad yaqa'u fiha man lam yatadhakkar, kwenye matamanio huingia mtu ambaye hatumii akili yake vizuri. Jaat al-ibara, ikaja ibara nyingine ya pili, la'allakum tadhakkarun, kama akili zenu hazikai sawa, mkiyafanya haya huenda labda akili zenu zikasoma mkafahamu mkawa na kumbukumbu. Wasairu fil jada almustaqima, na mtu kwenda katika njia iliyonyooka, yatadhamanu fi'la alfadail, kuna dhamini mtu kufanya matendo mema yenye maana. Kufata njia iliyonyooka maana yake ni mtu kuishi akiwa ni mtenda mema, yale mambo matukufu matukufu. Wala budda laha min taqwa Allah, na ili mtu amudu kufanya hayo mambo mema matukufu matukufu, hana budi kujilazimisha ucha Mungu, taqwa Allah. Ndo maana ibara ya tatu ikaja, jaat al-ibaratu, ikaja ibara la'allakum tattaqun. Kwa hiyo jitumeni, haya masala yataingia kwenye akili zenu, la'allakum taqilun. Tekelezeni, akili zenu zitapata dhikra, mutawaidhika, la'allakum tadhakkarun. Ili musalimike, basi fanyeni haya yaliyofuata, la'allakum tattaqun, mtasalimika, mtaenda kwa Mola wenu mkiwa salama, radhiyatan mardhiya, nafsi ambayo imeridhiwa nayo itakuwa radhi itakachokuta huko. Mkiyakoroga mnapoteza ufanisi kwenye utendaji, efficiency hakuna. Ukenda umechanganya mambo, mpasishaji ni mwenyewe Allah, hatoyakubali. Ambia hii siyo dini yangu niliyokuletea wewe, sijui ulikuwa na dini gani, na haya uliofanya hukunifanyia mimi, hukuniabudu mimi, sijui nani uliyemwabudu, mwambie akakulipe. Kama wewe unamfahamu Mungu mmoja, tosheka na Mungu mmoja, muabudu yeye peke yake. Methodi ya ibada yeye kamfundisha mtume wake, mfate mtume ili mambo yako yakubalike. Ukenda una ibada zako zinatambulika, zina anwani, unasalimika, unaenda mahala pema. Ukiyakoroga unajikorogea mwenyewe, humdhuru mtu yoyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kul, sema ewe mtume, taalau, njoni ebu sikilizeni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, nikusomeeni yale ambayo ameharamisha Mola wenu kwenu, amekuharamishieni Mola wenu. Allah tushiriku bihi shay'a, kwanza msimshirikishe na chochote, muabudu peke yake. Wabilwalidaini ihsana, musiwaasi wazazi wawili, wazazi wawili muwafanyie wema.
Wala taktulu auladakum min imlaqin, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri, ugumu wa maisha. Nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi tunakupeni nyinyi riziki wazee, na watoto wanaozaliwa tunawapa riziki zao. Wala takrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, Mola wenu amekataza msikaribie machafu kwa njia ya dhahiri wala ya siri. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa ila iuawe kwa haki. Dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, hivi ndivyo alivyokuhusieni Allah. Hayo ndiyo mambo ya wasia wake Allah ili mpate kutia akilini mufahamu. Wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan, mengine ni kwamba msikaribie mali ya yatima kwa kuidhulumu, ila muile kwa namna iliyokuwa nzuri. Hata yablugha ashuddahu, muwatunzie mali zao mpaka wawe wakubwa. Wa aufu lkaila walmizana bilqisti, munapopimiana kwenye biashara zenu pimeni vipimo vya ujazo na uzito kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wusaha, haya mambo yote yanawezekana kwenu, yanawezekanwa nanyi, kwa sababu Allah haikalifishi nafsi ya binadamu ila kwenye jambo inaloliweza. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mukiongea kwenye masala ya kesi kuweni na uadilifu wa kunyosha maelezo, hata kama yanamuhusu ndugu wa karibu. Wa biahdillahi aufu, na ahadi zenu mnazoahidiana kwa ajili ya Allah muzitekeleze. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, haya ndiyo anayokuhusieni Allah kwayo mupate kumbukumbu, muwaidhike. Wa anna hadha sirati mustaqiman, haya kwa ujumla ndiyo njia yangu iliyonyooka. Fatabiuhu, kama nyinyi waumini kweli, fateni njia hii peke yake. Wala tatabiu subula, musifuate njia nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, njia nyingine mtakapozi apply zitakutenganisheni na njia ya Allah. Yani ukichanganya mambo ya dini na ya dunia, yale ya dini yanakuwa yamepoteza thamani, hayazingatiwi kuwa ni ya dini tena, ushayaharibu. Kwa hiyo umepotea kwenye njia ya sawa. Dhalikum wasakum bihi, hivi ndivyo anavyokuhusieni Allah kwavyo, la'allakum tattaqun, ili mupate kusalimika. Kwa leo inshallah tunaweka aya 153. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.